Hello, hello fam, mko vipi? Mko fiti? Ah, your boy Director Lee kama kawa kama dawa. So guys, poleni sana for being away for quite a long time, but guys, niko busy to an extent mpaka kuna watu naona wanasema, "Oh, we depend on their content so that we can make our content, that tunategemea content yao." Let me pass this message to them. Huh? We are so busy. Ama let me talk, napenda kujiongelea mimi personally. I am so busy to an extent of not kutegemea pesa ya michango, not kutegemea pesa ya sijui nikuje nilie lie, ni fake content, nianze kudanganya watu nikiwaibia ati oh, niko na DCI, oh, sijui niko in a certain situation, nimemwagiwa acid, nimepigwa risasi, sijui niko hospitali, sijui nimefanyiwa nini na goons, sijui nimeatakiwa. No, I'm not here for that. These people are used to michango in a way that hata wakifanya kazi wametegemea pesa ya haraka, pesa ya kuja kulia hapa online, mtu amuonee huruma amtumie pesa. I'm not that kind of a person and kuna kitu inaitwa utamu wa jasho, jasho lako lenye wewe umefanyia kazi, eh? The sweet sweat, the sweetness of sweat. So my brother, let me call you my brother for today because nimesikia uliniongelea. Okay, I talked to you about it on my live, but wacha niongelee tena kwa hii short. Niliona umesema hivyo na nikakushangaa sana because unajua sometimes ukiongea kitu, eh, nataka u differentiate between content and stealing from people. Wewe uchapi content, wewe unaibia watu. Content, clean content is, unaona mtu kama Jemo, wewe huwezi linganishwa na mtu kama Jemo Daysin, huwezi linganishwa na mtu kama Eric Omondi, huwezi linganishwa na mtu kama huyu nani mwingine anachapa clean content, Big Man Steve. Those are people who wanachapa content hata kama ni ukora ama kama wanadanganya watu, but hawawaibii. Unasikia? There is a difference between content and stealing from people. So you guys mnaibia watu. Na hiyo ndio kitu tukiona ukiibia. Sasa hii umenyamaza, we are not even mentioning you. But ile the moment tunaona unaibia Wakenya, the moment tunaona umeingia mtandaoni with a name of exploiting innocent souls, hapo tuta question bana. Tutakuja tukwambie, "Bro, you are a thief and you are stealing from the innocent Kenyans." Sawa? So nataka utoe pia jina langu kwa mdomo yako because wewe ni mwizi. Don't be mentioning my name. You are a thief and mimi nilikwambia siwezi work with thieves. I can't lie as I, you cannot be my ally. You can if you once you are a thief, you cannot be my ally. Not unless ukuje confess to people that you have changed from hiyo wizi. But at the moment I want to say this, guys, let's be vigilant. Wacha sisi wenyewe tu save mifuko yetu because I want to be here time and again. Nawaambia niko busy. Saa hii ndio nimepata tu ka time leo because pia kuna maandamano.